Karibu Tuzo Online.
Shabiki wa mnyama mapema sana upo uwanjani, uwanja wa Lupaso. Mechi ya kwanza hii baada ya kuingia mwaka mpya. Kwanza unajisikiaje mnyama kucheza mechi yake ya kwanza ya ligi?
Bana, mimi kwangu mimi ni furaha sana, na hivi ndivyo ninavyokwenda kuanza huu mwaka, kwa sababu ukiangalia tulimisi hizi mambo hizi, maana mara mwisho ni mwaka jana tulikuwepo hapa tukapata tulifunga mwaka vizuri, na sasa ndo tunarudi na tunakuja kuufungua mwaka vizuri. Ile tulivyomaliza ndo tunavyoenda kufungua mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa sana leo hii pia mimi kuwepo paka hapa, na bado tunaendelea kumwomba Mungu, namuomba na mimi niwe sehemu ya mashabiki ambao watakwenda uwanjani kwenda kushuhudia mtanange, kwenda kuangalia pira Dubai.
Bwana, una mtoko wa Kimasai huu, unaona umewaka.
Hai kawaida, tunajua tunadumisha mila, tunadumisha mila, tunadumisha mila. Mimi bwana kwa majina naitwa Nyembo Ayubu, lakini pia kwenye sanaa na mimi ni mwanamuziki pia, najulikana kama Masai wa Kigoma, ndo Masai wa kwanza kuimba muziki wa Singeli nchini Tanzania na dunia nzima.
Bwana.
Kwa hiyo sasa hivi nimefunga safari kutoka Arusha na nimekuja hapa kwa ajili ya kusupport tu timu yangu ya Simba Sports Club.
Hujatunga singeli moja hivi kwa ajili ya mnyama utupe kionjo?
Singeli za mnyama zipo, lakini siwezi kukupa kionjo kwa sasa kwa sababu ni wimbo ambao tunahitaji uwe ndo wimbo maalumu wa klabu. Yaani tunaona wenzetu wakikaa uwanjani kuna nyimbo ambazo wanaimba wote kwa pamoja. Sasa sisi tunakosa ule wimbo wa pamoja kabla mpira kuanza. Sasa tayari tumeshatengeneza kitu ambacho kiko sawa na kipo kwenye huko chini kinaendelea. Muda sio mrefu.
Kidogo kidogo tu.
No, hicho siwezi kukupa kwa sababu ni biashara mzee. Unaelewa? Hii ni biashara.
Sasa ndio inavutia hiyo na mtu anakuwa na hamu.
Usijali, ni biashara na kitakuwa hii ni kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo kipo na kinakuja. Yeah.
Unaonaje kikosi chako kimetoka Dubai leo kinaenda kuanza mechi yake ya kwanza, kocha mpya na baadhi ya maingizo mapya kwenye dirisha dogo la usajili?
Mimi kwa kikosi changu ukiangalia kikosi cha Simba kimeongeza watu sawa, lakini ukiangalia yani naona ni kimeshiba zaidi kwa sasa hivi kutokana na huu usajili mpya ambao tumefanya. Ni mmoja kati ya vitu bora sana kwetu sisi, kwa sababu ukiangalia katika maingizo ambayo tumeyafanya sasa hivi, maingizo manne mpaka sasa hivi ingizo moja tayari limeshalipa. Namzungumzia Faza wa Bujumbura, Saido, na ndio mtu ambaye amenifanya sasa mimi asemi siwezi kubaki Arusha, ngoja nikatazame. Kwa hiyo kwa kuweza kusema kwamba niweze kupunguza tu benchi la ufundi, lakini pia niweze kupunguza viongozi wetu wa Simba Sports Club kuweza kutuletea watu sahihi ndani ya timu yetu, kwa sababu sasa hizi tunaelekea kwenye mashindano makubwa. Haswa sisi Simba tuna mashindano makubwa sana kuliko wenzetu wale. Wale wenzetu wanafikiri wana FA, wana shirikisho, alafu pia wana ligi ya ndani. Lakini sasa ukituangalia sisi tuna FA, tuna ligi yetu hii, tuna Champions League, lakini pia tuna ligi ile nyingine ile Super Cup. Unanielewa? Kwa hiyo sasa ukiangalia kikosi chetu na wachezaji wetu, benchi ilikuwa linahitaji wachezaji wengi zaidi, lakini unajua dirisha dogo linavyokuaga, kuweza kupata wachezaji kirahisi na kuwa ni mtiti sana. Kwa hiyo kwa hichi kidogo ambacho viongozi wetu wametuletea, tunalizika na hicho tulichokipata, na ni wachezaji kweli. Na kwa hilo ninafikiri nimeshaona mchezaji anakuja mechi ya kwanza anachangia magoli 4, sio kitu rahisi sana kwenye mpira huu kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sisi tunawashukuru sana uongozi wetu kwa kutuletea wachezaji wazuri, na mashabiki sasa hivi ninachowaomba tu sasa hivi wahudhurie kwenye kila mechi ya Simba. Sasa hivi ni kwenda kuangalia burudani. Yaani unafika unaagiza wale watu wa mambo yetu yale, wewe agiza, piga, tulia, magoli yanakuja tu. Yaani iko hivyo yani.
Wanasema mmeenda kuchukua mchezaji ambaye hajacheza toka mwezi wa pili, wakati wenzenu wanaenda kuvunja benki, wanamchukua kinara wa mabao katika ligi ya Zanzibar. Sawadogo yule hajacheza toka mwezi wa pili mwaka jana.
Kwenye mpira mchezaji anapohama kutoka timu moja na kwenda timu nyingine, sio tu Tanzania, hata Ulaya tunaona. Kuna kukumbusha kipindi cha nyuma Fernando Torres, sawa, alihama pale akiwa na mabao mengi, si ndio? Anafunga akaenda kule alikoenda, lakini unaona alikaa muda gani mpaka kuja kufunga goli. Nazungumza hivi kwa maana gani? Hawa wachezaji kuto kucheza kwenye hiyo club, sawa, au kucheza inategemea na mwalimu. Mwalimu anamkubali huyo mtu au mwalimu hamkubali huyo mtu, unanielewa? Kuna mwingine wakati mwingine ni bahati. Sasa unakuta kwenye timu ambayo yupo labda ikatokea tu mwalimu mwenyewe kibinafsi tu hamkubali, si ndio? Akawa hampangi. Haimaanishi ni mchezaji mbaya. Yaani mpaka anasajiliwa kwenye hiyo timu, na maana hiyo timu kuna kitu walikiona kwa huyo mchezaji, ndio maana wakamsajili kwenda timu kubwa kama ile, sawa? Kwa hiyo kuto kucheza au kuto kucheza ni vitu ambavyo mimi naamini kwenye swala la uchezaji ni mchezaji mzuri. Leo hii naweza nikakuuliza ndugu mtangazaji, si ndio? Miquissone amesajiliwa kutoka hapa Simba kupelekwa Ahly. Miquissone ni mchezaji mbaya?
Wa moto.
Wa moto sana, lakini amefika kule amecheza Miquissone. Anawekwa bench. Sasa utasema Miquissone ni mchezaji mbaya?
Sasa nasema ligi ya huku bado ndogo kutofautisha na kule.
Haya ni maneno. Ligi ya huku bado ndogo, nafikiri inakuwa lini? Sasa hivi ligi yetu sisi ni kubwa, tena waacha habari zao za kusema ligi yetu ni ndogo. Ligi yetu sasa hivi mzee inashika namba 8 Afrika kwa ubora.
Lakini siwezi kufananisha na Misri.
Sasa tutafika huko ambako wao wanakwenda, na ukiangalia uwezo wa Miquissone ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hata huyo ambao wanasema wao kwamba sisi tumemchukua hajacheza miezi miwili, lakini ndani ya miezi miwili huyo ambao hajacheza, wakumbuke alikuwa anafanya mazoezi, na mwisho wa siku mchezaji wewe kama anafanya mazoezi atakupa kitu uwanjani. Kwa hiyo wasubirie. Wao nafikiri wamesajili wachezaji kwa ajili, yaani ukiangalia wale wenzetu wao wanawaza tumesajili wachezaji kwa kikosi hili. Hata ile juzi nilikuja kwenye mechi yao kwa kikosi hili, Simba tuelezi kitu. Wakati sisi Simba tunawaza kwamba kwa kikosi tulichokisajili tunamwangalia Vipers, tunamwangalia Oroya, tunamwangalia ule Raja, tunaangalia watu ambao tunashindana nao sisi kwenye makundi yetu. Yaani sisi tunaangalia mbele. Hatujasajili hichi kikosi kwa ajili ya kufunga hivi vitimu hivi vitimu vingine sisi tunafanya fanya hivi tu. Unanielewa? Sisi tunaangalia wale tufunge kule, tuwafunge wale. Ndio tunaleta maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Tunatafuta nafasi kule, tuongeze point na sisi tupande, tutoke namba 12 twende kwenye namba za juu zaidi. Unanielewa? Kwa hiyo huko wanakuzungumzia wao kwamba ligi ya fulani sio ligi gani ni bora. Hata ya kwetu inakwenda kuwa bora sasa hivi. Watu wamewekeza share wangu kwenye mpira. Angalia NBC walivyotoa pesa. Sasa hivi ligi yetu unaona jinsi ilivyo. Kila timu ina ushindani. Angalia EF. Mpira uliocheza juzi EF. Unaweza kusema kwamba ni kitimu ambacho kiko chini kabisa huko. Lakini angalia ushindani waliouonyesha. Unanielewa? Hawa Mbeya City wenyewe tunakwenda kucheza nao sisi leo. Matokeo ya kule nafikiri unayafahamu yaliyotokea kule. Kwa hiyo sasa hivi timu vimejipanga, lakini mwisho wa siku tusianze kusema kwamba mchezaji fulani alikaa benchi sijui yuko miezi mingapi. Hiyo mimi sidhani kama ina mashiko, kwa sababu mpaka anasajiliwa kuna kitu watu wameona. Si unanielewa?
Nao Mbeya City Sabilu amesema kwamba rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Leo wamejipanga kuja kuhakikisha hapa hapa kwa Mkapa wanapata matokeo. Wamekuwa wakifungwa sana, sasa leo wanakuja kivingine.
Ndugu yangu, huyo nafikiri ameongea tu kwa kujifurahisha, na sisi clip yake tunayo.
Ana magoli 7 huyo anaongea.
Sisi clip yake tunayo, sawa. Tunachokifanya sisi tukutane majira ya saa 3 kasoro pale, tutampostia naye, tunamkumbushia tu wakati huo kashalala. Kwa sababu mimi na leo hapa leo, yani Mbeya City akijitahidi sana kuzuia, 5 zinamuhusu. Yani akijitahidi kuzuia 5 zinamuhusu.
1 mpaka 5 hiyo.
Yani akijitahidi kuzuia Mbeya City hapa leo ni goli 5 zinamuhusu, kwa sababu shehe wangu huyu father wa Bujumbura huyu anachotaka kufanya yeye, kwa sababu ameshajua pale Simba, mfalme wa Simba pale ni Chama, sawa. Na ukimwangalia yule ni father wa wapi? Wa Bujumbura. Yule mtu ameshazoea kila sehemu anayotaka kwenda yeye anataka ufaza wake uendelee. Unanielewa eh? Kwa anachokifanya yule atatumia nguvu, atatumia akili kuhakikisha kwamba anatoa mapasi ya magoli mengi, na yule bwana akucheleweshi. Akiona kuna panapostahili kutoa pasi watu wafunge, atakupigia mipigo yake. Anapoona kwamba bwana hapa mimi hapa namaliza mwenyewe, anashuti goli. Kwa mimi ninachokwambia hao Mbeya City huyo Sabilo sio kama sema najua saizi hamtaweza kwenda kumfanyia hata, lakini tunasubiria mpaka saa 3 kasorobo. Mpaka saa 3 kasorobo. Sawa? Ikiwezekana half time njoo, mimi nitakuwa niko hapo VIPB Mpaka saa 3, mpaka saa 1 dakika 35 Simba atakuwa anaongoza goli 3 shehe wangu. Iko hivyo.
3.
3 mpaka dakika 37 kipindi cha kwanza Simba anaongoza goli 3. Iko hivyo yani.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.